Waambie pole, waambie pole.
Pole.
Yaani mateso ambayo wanaenda kuyapata msimu huu ni afadhali ya mateso msimu uliopita.
Jonathan Sowah ashaondoka naye bwana.
Sikiliza, ogopa vya bure baba, ogopa vya bure.
Ni bure tena.
Vya bure vinaua, vya bure vinatesa. Umenielewa? Wewe ogopa mtu anakwambia binti yangu huyu nakupa kaishi naye bure, maki amesha kuona wewe kijana sio mpambanaji, wewe kijana una faida katika familia yake, kaishi naye tu, ila usimnyanyase, usimtese, usifanye chochote. Ukianza tu shida, mtoto wake akilalamika anarudi nyumbani, hajaua.
Wewe unasema bure huku huko mwanzo zilisikika tetesi bilioni 1 kwa ajili ya kumchukua Sowah pale Singida Black Stars.
Sikiliza, sikiliza, Singida, naomba niweke wazi, Singida Black Stars chini ya Mwigulu Nchemba ndo mlezi wa ile timu. Simba na Yanga haina uwezo kumnunua mchezaji kutoka Singida. Mimi mwenyewe Yanga, mimi mwenyewe Yanga, ila hatuna uwezo kununua mchezaji kutoka Singida.
Israel Mwenda ametokea wapi?
Ametokea Singida, hatujanunua.
Alikuja kwa mkopo.
Mimi naambieni sasa, tusianze kupepesa macho.
Ila ameshasajiliwa.
Umenielewa? Sisi Mwigulu Nchemba anatusaidia. Ndio maana hata leo Simba hali wanayoenda kuipitia msimu ujao ilikuwa ni ngumu. Mwigulu Nchemba kafanya ubinadamu, utu. Ngoja niibebe Simba, naibebaje? Huwezi kaweka mgongoni watu wakaona. Kaapa Sowah. Chukueni bila senti moja, hata senti moja. Yule mchezaji ametoka Singida na mikataba miaka mingapi? Miaka miwili.
Kiuhalisia klabu kama Singida Black Stars iachie mchezaji wake bure huku inafanya biashara ya mpira, hiyo ni sawa?
Biashara Singida ana uwezo kufanya na timu yoyote ile, lakini sio Simba. Umenielewa? Sio Simba. Narudia tena, Singida anafanya biashara ya wachezaji, lakini hawezi kufanya biashara Simba. Yule mchezaji Simba amepewa bure. Kwa sababu gani? Msimu ujao ingekuwa ni shida kuliko. Ubinadamu na utu wake ndio umemfanya kwamba leo hii Singida impe mchezaji Simba. No senti moja, hata senti moja. Umenielewa? Yeye alichokifanya tu Simba ni kumsafirisha. Inawezekana hata kutoka Singida, hata Simba kutuma nauli walishindwa. Singida wamemsafirisha mpaka Msimbazi.
Unawafedhehesha Simba.
Sio nawafedhehesha, ukweli tuzungumze. Nina uhakika Simba hata kutuma nauli kwa Sowah ili aje Simba walichemka. Singida amemsafirisha tena kwenda Msimbazi.
Alihusishwa na Yanga Africa, lakini sasa hivi ni wekundu wa Msimbazi ndio wamedaka saini ya Sowah. Ilikuwaje kwa Yanga Africa?
Sisi kweli tulikuwa tunamhitaji, ni mchezaji mzuri, lazima kila mtu akili. Kaja disha dogo, kaskoa magoli 13, alikotoka pia alikuwa top scorer. Umenielewa? Kaja huku kaonyesha machachari yake. Swala la nidhamu na kipaji ni vitu vili tofauti. Mimi naamini anaenda Simba atafanya vizuri na atawasaidia Simba kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umenielewa? Ila tunachokuja kuzungumza kwamba leo hii Yanga sio kwamba tumemshindwa. Leo Yanga tungeamua kuongea na Mwigulu Nchemba kwamba kweli tuna uhitaji na Sowah, sidhani kama ingeshindikana. Sidhani ingeshindikana. Ila kwa kuwa Yanga inawezekana ikaona uhitaji wa Sowah ni mdogo, ngoja waziri mwenye dhamana angalia penye shida zaidi. Wewe ndo mlezi wa taifa hili, tunafanyaje? Kaamua kuwapa nani?
Jonathan Sowah.
Kawapa Simba.
Vipi kuhusu Faisal Salum? Inasemekana kwamba Jayrutty ameenda kuweka mzigo kwa ajili ya Faisal kutua wekundu wa Msimbazi,
Sasa hicho ndo kizungumkuti. Hapo ndo palipo na utamu. Hapo ndo palipo na story. Umenielewa? Feitoto Marashi ya Pemba ana mkataba mwaka mmoja na Azam. Yanga mpaka kesho tunamhitaji Feitoto. Na inawezekana.
licha ya kumpata Kouma.
Yes. Yes. Licha tumempata Kouma ambayo tunaita Aziz Ki Pro Max. Aziz Ki, yani Aziz Ki alivyokuwepo Yanga, unajua kuna timu ziligoma kuleta timu yao pale, kuna klabu iligoma kuleta timu yao pale wachezaji. Mnakumbuka? Ilikimbia mara ya kwanza, mara ya pili katoa maelezo, ila tukajua hawa wanahitaji chips ya jala. Tukawapa chips wakaleta timu. Tukawaambia, tukawadanganya. Stefan Aziz Ki hayupo. Kaenda kule, simemuona kombe la dunia, na tuliwaambia Wydad, huyo Stefan Aziz Ki acheze hata dakika kadhaa, hawa huku wapate kuleta timu. Walivyomuona kule timu walileta, walikipata cha moto. Sasa mbele ya Lassine Kouma, haya ni mateso. Kuna timu zitaandika barua na zitaitisha maandamano.
Na wao wakiwa na Faisal. Na wao wakiwa na Faisal.
Sikiliza, Faisal yupi? Labda waseme Feito yupi? Kuna mwandishi mmoja wa kike anaitwa Fei, ni mwandishi wa habari, unamjua? Umeelewa? Labda watakaoweza kumchukua yule Fei mwandishi aende Simba, lakini sio Fei anayecheza Azam aende Simba.
Nini kinakufanya wewe uone kwamba hilo ni ngumu kwa wekundu wa Msimbazi?
Hivi wewe sikiliza, Fei ni mjinga kiasi gani? Anajua maisha wanaoishi wana Simba, afu leo aende akacheze pale na Simba. Umenielewa? Simba leo hii ninavyozungumza, tajiri hajaweka fedha ya kumchukua Feitoto. Hiyo hela wanaitolea wapi Simba?
Je, Rusi yupo?
Labda tuweke wazi hapa, labda itokee Azam atokee kuna mtu ambaye ni kigogo mkubwa wa serikali aseme hivi, Simba asizalilike msimu ujao, asizalilike msimu ujao, Feitoto aende Simba, lakini sio Simba kuvunja mkataba.
Yaani Simba ana uwezo wa kuvunja mkataba
Simba hana uwezo kuvunja mkataba wa Feitoto Azam, sio? Unanielewa? Simba hana uwezo kuvunja mkataba Azam, labda atokee kigogo serikalini aseme hivi, Azam mpeni Feitoto Simba.
waweze kwenda Mamelodi Sundowns washindwe kwa Faisal Salum pale Chamazi.
Sikiliza mwandishi, narudia tena kama mimi Uchebe Yanga, hakuna usajili Simba msimu huu ametoa fedha. Simba amekuwa kama fisi wa Bongo, kama fisi. Simba unayemuona sasa hivi kawa kama fisi. Wachezaji wazuri Simba hana uwezo kuwachukua. Leo hii ameenda Mamelodi. So anamsema Neo Maema kwamba amemchukua.
Kabisa.
Niambie Neo Maema, lini Simba wamemuona anaanza first 11? Niambieni lini wamemuona anaanza first 11?
Ina maana kwamba ni mchezaji mbaya.
Na leo hii ninavyokuambia, bado ametoka Mamelodi kuja Simba kwa mkopo. Na moja masharti waliyokubaliana, inatakiwa aanze.
Kikosi cha kwanza cha Fadu Rahmani Davids.
Inatakiwa aanze. Inatakiwa,
Aanze.
maana mkopo ni nini? Maana mkopo ni nini?
Maana mkopo ni kukopeshwa.
Ukishindwa kufuata masharti.
Utakuwa umekiuka vipengele vya mkataba.
Sasa leo hii nataka nikwambie, asipoanza kwenye first 11, wale wana uwezo kuvunja na kuambia tunahitaji mchezaji wetu. Tunapeleka timu ambayo itakubaliana na masharti yetu. Ndio maana nawaambieni tena, katika kipindi Simba ambapo anapitia kigumu ni 2025-26. Anasubiri neema za kudra za Mwenyezi Mungu, kudra za Mwenyezi Mungu.
Kwani ile jezi nambari 6 si ndiye Faisal Salum? Ama si yeye?
Nataka niwaambie wadau wa mpira wote kupitia headline Kupitia Bipo. Herufi 6 wanazozitangaza sio Feisal Salum, Feitoto Marashi ya Pemba. Herufi 6 ni Betway, ni mkataba mpya walioingia Simba na Betway baada ya kuvunja mkataba wa Mbet.
Sio Feisal Salum.
Sio Feisal Salum.